Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya Al Ahly kutokea Misri. Fahamike mchezo huo ulikuwa ni kwa ajili ya kukamilisha mzunguko wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021 katika nchi ya Misri. Fahamu kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kupambana kuhakikisha kwamba kinapata matokeo mazuri. Basi fahamu siku ya leo kimeweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0, ambapo tuliweza kushuhudia katika dakika ya 32 Mohamed Sharif ndiye aliyesaidia timu ya soka ya Al Ahly kupata bao. Na ifahamike mchezo huo unaifanya Simba kupoteza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wamecheza michezo sita, na kwa upande mwingine tunaona wameshinda michezo minne na kutoa sare mchezo mmoja, na wamekuwa vinara wa kundi A wakiwa wametoka na alama 13, huku Al Ahly wao wakikamata nafasi ya pili wa kundi A ambapo wao wametoka na alama 11, na AS Vita ya nchini Kongo wao wameweza kutoka na alama 7 na Al Merrikh ameweza kutoka na alama 2. Fahamu kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kupambana. Tumeshuhudia kabumbu safi likitangazwa. Simba wameweza kucheza mpira safi kwa kujiamini na kutoogopa. Ndio maana Simba wameweza kufanikiwa kuini kidogo kupata matokeo mazuri kwa upande wao, kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho Simba kucheza na Al Ahly nchini Misri, Simba iliweza kupoteza kwa bao 5-0. Siku ya leo Simba wanajivunia kwa Al Ahly kupata shida, na siku ya leo tumeshuhudia wachezaji wakina Chama, wakina Luis Jose Miquissone wamelisakata kabumbu na pongezi nyingi ziende kwao. Lakini fahamu kikosi cha kwanza siku ya leo ambacho mwalimu Didier Gomes Da Rosa ameweza kukitumia, basi ameweza kukitumia kikosi matata sana, ambapo golini siku ya leo Aidaka Aishi Salum Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, 4 ni Onyango, 5 ni Pascal Wawa, huku 6 akicheza Nyoni, 7 ni Chama, 8 ni Mkude, tukashuhudia 9 Kagere, 10 Larry Bwalya, 11 ni Luis Jose Miquissone, ambapo tulimshuhudia Mkude alitoka nafasi yake ikachukuliwa na Mzamiru, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Bwalya aliweza kutoka nafasi yake ikachukuliwa na Francis Kahata Nyamura. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufuzu hatua ya robo finali na sasa watapangiwa na mshindi wa pili kutoka kundi B, kundi C au kundi D, ambapo draw ya kutafuta nani atacheza na Simba itafanyika tarehe 31 ya mwezi Aprili mwaka huu. Na kwa upande mwingine kikosi cha Simba kwa sasa kinajiamini sana chini ya mwalimu Didier Gomes Da Rosa. Na Didier Gomes Da Rosa akiwa amecheza michezo 11, 12, huu ndio mchezo wake wa kwanza kuupoteza wa ushindani akiwa na Simba Sports Club. Dondosha maoni yako, unaitakia vipi Simba maandalizi ya robo finali? Asante kwa kuwa nasi.